J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Tuko naye hapa kuweza kuzungumza mambo mengi zaidi kuanzia Mapinduzi, namna ambavyo yameweza kutamatishwa michuano ya Mapinduzi Cup. Mwaka huu tumeweza kushuhudia Mlandege Football Club akaweza kuchukua mara mbili mtawalia hii bingwa wa Mapinduzi msimu huu. Lakini pia utakwenda kuzungumza usajili tetesi, kama ambavyo tunaona tupo katika dirisha dogo la usajili, tutakwenda kufahamu mengi hapa. Cha msingi endelea kusubscribe YouTube channel yetu kuweza kujihakikishia kuwa mwanafamilia wa J&R Mtita TV. Na mimi naitwa Clinton Epimaki Boden Sabul Machine Bull Computer, niko hapa kuweza kuletea story mbalimbali za kimichezo. Godlisten Mulo, tuko sawa sawa?
Naam, Clinton. Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Jumapili njema, Jumapili imetulia. Tunaweza tukaita Super Sunday. Yani Super Sunday lazima iwe na game nyingi.
Kabisa.
AFCON kuna game tatu leo. Egypt yuko uwanjani, Nigeria, Black Stars Ghana. Huko Ulaya ndo usiseme. Kwa hiyo Super Sunday imeanza vizuri. Afya mujarabu kabisa. Tunamshukuru aliyetupatia pumzi bila kulipia. Kama ambavyo tungekuwa tunalipia ya time za vocha, tusingekuwepo.
Kabisa. Sawa, leo naona upo Kill Sports na huku tumekuvamia kwenye uwanja wa Baruti ambao umetoa masaa mbalimbali akiwemo Simon Msuva. Tuko sawa sawa?
Simon Msuva, David Naftali wanaomkumbuka zamani, alicheza Simba, alicheza timu za Mbeya na kadhalika. Lakini icon Simon Msuva kapita hapa. Lakini players wengi ni uwanja wao wa nyakati za mapumziko. Kama juzi kulikuwa kuna kina Alphonse Mabula anacheza ligi ya Serbia. Alikuwepo Saidi Junior alishacheza Mbao FC, lakini pia alikuwepo striker wa kutumainiwa wa Geita kwa sasa, Edmund John. Wote wanakuja wanafanya mazoezi katika kuweka miili yao tayari, sababu unapopewa mapumziko kwenye vilabu vyako, maana yake sio ukabweteke ukafakamie vyakula ambavyo Dr. Janabi anajaribu kuviwekea limitation, lakini pia sio kwenda kukaa bichi muda wote tu unapiga upepo. Ni pamoja na kuendelea ku keep your body fit. Hata sisi tunaochambua, kwa sababu tulishaucheza, majukumu ya hapa na pale yakatusababisha tuondoke kwenye ushindani, ila ndiyo maana mara zote unanikuta na t-shirt ikimaanisha always lazima niwe na train ili mwili wangu na ile akili ya kufanya uchambuzi kwenye studio inakuwa active kama na mimi pia nashiriki.
Kabisa. Kabisa.
Sitaweza kusema kwa nini Seko Fofana aliweza kuwa na uwezo wa kuscore na kupiga mashuti, kwa nini player akikimbia distance ndefu final output yake inakuwa sio nzuri.
Kabisa.
Ni kwa sababu kama mimi na train naona ugumu wa kinachofanyika uwanjani, ni rahisi kuzungumza pia ugumu anaopata mchezaji uwanjani. Kwa hiyo kama unachambua alafu hauko involved hata na kucheza hata kwa ngazi tu ya ushindani wa kawaida, huwezi ukajua shurba anayeweza kuipitia Phil Foden afu akakosa bao ukasema amekosaje bao huyu, wazee wa mikeka.
Kabisa.
Kumbe kuna energy huwa inapungua kadri unavyotembea distance kubwa.
Kabisa.
Karibuni sana uwanjani kwangu.
Sawa sawa mzee wangu. Sasa tutazame mchezo wa fainali ya 18 ya Mapinduzi Cup. Tumeshuhudia Mlandege akiibuka kidedea mara mbili mfululizo akaweza kumfunga Simba Sports Club kwa bao 1-0. Jicho lako la uchambuzi Godlisten Mulo limelitazama vipi dakika 90 za mchezo ule?
Ya, mara mbili mfululizo ama Kiswahili fasaha wanaita mara mbili mtawalia.
Kabisa.
Waingereza watasema consecutively ama back to back. Ya, nafikiri kama Real Madrid ambavyo walivunja ule mwiko wa UEFA Champions League kushinda, timu inaweza ikashinda mara mbili mfululizo au mara tatu. Zidane alishinda mara tatu mtawalia.
Kabisa.
Lakini Mlandege wameshangaza. Wameshangaza kwa sababu ungetafuta watu 10 ukauliza finali ingeishaje, kwa maana ile probability ya kutoss ile coin, watu hata 9 kama sio 8 basi kwa uchache wangekwenda na Simba.
Kabisa.
Tena sio kwamba wangekwenda na Simba, wangekwenda na Simba kwa idadi kubwa ya mabao. Yaani labda finali Simba 3, Mlandege 1, Simba 4, Mlandege 0. Lakini alizungumza kocha wao, mtaalam pale anaitwa Hamisi Hassan.
Kabisa.
Wao wanamuita Pele. Mtangazaji namba 2 wa Azam katika mchezo akawa anasema jina lake la utani kule Zanzibar wanamuita Pele. Akasema miongoni mwa vitu ambavyo Pele kocha wa Mlandege alivigusa, Ilionekana kama ameongea kwa dharau, sio kimichezo. Wakati anafanyia interview kabla ya mchezo alisema Simba ni timu ya kawaida.
Kabisa.
Akasema wa kawaida sana. Of course hata mimi sikufurahishwa kwa sababu lazima upay ile respect kwa mpinzani wako, hata kama ni mdogo kiasi gani, uonyeshe anajiandaa na yeye. Ndio maana Suleiman Matola yeye aliulizwa akasema na waheshimu Mlandege, ukiona watu wanafika fainali kwa njia yoyote ile, maanake wamejipanga ndani na nje. Lakini mzee Pele alisema ni wa kawaida, tutaruka nao.
Lakini sio kama ile ni kujenga confidence kwa wachezaji wake na mashabiki wa timu ya Mlandege.
Yes, kuna njia nyingi za kujenga confidence. Kuna kujenga confidence mkiwa ndani kwenye dressing room, kuna kujenga confidence mkiwa kwenye viwanja vya mazoezi, kuna kutengeneza confidence pia kwenye press conference.
Kabisa.
Yaani players si wana simu, si wana access ya TV. Ile ndo kina Mourinho hao. Anaweza akaja akasema Kepler Lima. Wengi hawajui kwamba Kepler Lima aka ndo Pepe, yule beki wa Madrid zamani na sasa hivi FC Porto Mreno, kwamba yeye ndiyo beki wangu bora kuwahi kutokea.
Kabisa.
Lakini wakati huo huo ukimfungulia mafaili utakuta kuna faili alisema John Terry, utakuta kuna faili alisema Walter Samuel na Lucio.
Kabisa.
Lakini ile waga ni kuongeza, kama ulivyosema huko sahihi kabisa, ni kuongeza tu confidence kwa players wake, kuonyesha kama mtangulizi wetu kwenye gwaride anayetuongezea hili kwata, yeye haogopi ule mzinga wa mabomu.
Kabisa.
Sisi nani tuogope? Acha tuufesi.
Kabisa.
Kwa hata yeye ni hicho. Lakini kwa maana ile kispoti ili aliongea kwa kujiamini, akiamini kwamba ni miongoni mwa pointi ambazo hata yeye zitampa courage ya kusimama kwenye touchline kuisimamia timu. Kwa hiyo by the way mchezo ulivyokuwa, hata Simba wamekuwa surprised. Surprise ya kwanza inakuwa ni pale ambapo game plan yako unaona kadri sekunde zinavyotembea, game plan, ule mpango kazi mliotaka kuingia nao, ukiona ile game plan inashindwa kuanza kuweka, inashindwa kuanza kufanya kazi mapema, kwa walimu na wachezaji mara nyingi wanapata frustration. Yaani kama kuna mkanganyiko wa kimawazo, nini kinatokea, mbona hichi kimekuwa vile? Na ni kwa sababu ya kitu kimoja. Nafikiri Mlandege watakuwa walifanya kazi kwa Stadi Jamhuri. Mechi ambayo Jamhuri walicheza na Simba robo finali, Simba akashinda goli 1-0 kwa kuhaso kweli kweli.
Kabisa.
Nafikiri ilitoa picha nzuri sana kwa Mlandege kwamba tunaweza tukawa na wachezaji wenye quality ya kawaida kuliko Simba. Tunaweza tukawa na wachezaji wenye quality ambayo si grade hiyo A, B kwa ukanda wetu, lakini tukawa tuna teamwork, tukawa tuna mpango kazi wa kitimu.
Kabisa.
Yaani siafu ni wadogo sana, lakini wakiweka as a team wanaweza kumwangusha mjusi mkubwa, nyoka akafa. Tunakuwa wadogo, mmoja mmoja hawezi, lakini as a team we can do.
Kabisa.
Sasa wao, moja kati ya mpango kazi ambao kocha Pele alikuja nao, best kwake za layer mbili za kujilinda bora, na unaona wamecheza muda mrefu sana wa mchezo wakiwa nyuma ya Simba.
Kabisa.
Wao wanacheza na wachezaji 9, wao ndio walikuwa wana defend na karibia 9. Defenders walikuwa wanabaki 4, mstari wa kiungo wachezaji 5 takriban walikuwa wanabaki kama eneo la kujilinda. Hawa kina Abdalla Yasini na wenzao kwa ujumla.
Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha nne. Mitihani ya kujiunga itafanyika kuanzia tarehe 30 mwezi wa 9 2023 na kuendelea. Pia tunatoa ofa bab kubwa kusoma preform 1 bure kwa wale watakaojiunga kidato cha kwanza mwakani hapa shuleni kwetu. Masomo ya preform 1 yataanza tarehe 25 mwezi wa 9 2023 na kutakuwa na usafiri kwa wanafunzi wa kutwa. Shule inapatikana Kilimanjaro, wilaya ya Hai, kilomita 7 kutoka stendi kuelekea Maji Chemka, yani Hot Spring. Unaweza kutupigia simu leo hii kwa namba 0759082224 au 0767641421. Instagram tunapatikana kwa jina la Patmos Secondary School na website ni www.patmos.sc.tz. Patmos Secondary School, equipping for transformation.